Udhaifu wa kupenda chochote kinachotokea mbele yao. Halo? Kati ya usaliti 100 unaofanyika, 60% ni mwanamke alianza. Nenda leo katika mahakama ya talaka, kati ya ndoa 100 zinazotalakiwa, 60 zimesababishwa na wanawake. Bwana asifiwe sana. Ndani ya nyumba hizi tunazoziona, haya mabati yamefunika mambo mengi haya. Mungu asante kuleta teknolojia ya kutengeneza mabati na nyasi, maana zimefunika vituko humo ndani. Kuna wamama kazi yenu kuzaba waume zao makofi. Mnapiga hampigi. Mnapiga hampigi. Kweli si kweli? Wanafiki wote jehanamu. Mnapiga hampigi. Sema wewe ndiye haupigi, sio hatupigi. Sema mimi sipigi. Maana kuna wengine katikati yenu, hey, moto ukotoa mbali. Na ukikaangalia kenyewe kadogo dogo tu hivi, lakini kakianza nguruma kwenye nyumba hiyo, hey, hatari binivu. Bwana Yesu asifiwe. Alafu najua siri moja wao wanafanya. Akishaanza kukupiga, alafu yeye anaanza kupiga kelele. Anakupiga, kwa hivyo watu wakiwa nje wanajua yeye ndiye anafanya nini? Anapigwa, kumbe yeye ndiye anapiga. Watu wakija wanamvamia mwanaume, wewe vipi unampiga mwanamke? Tena anaanza kumpiga mwanaume. Kumbe hajui hata mwanaume ndiye alikuwa anapigwa. Mimi nakaa mjini bwana, na hivi tuko najionea mjini. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Lakini ardhi inaandika hapo hapo unapokosea, ardhi inaandika. Ndio maana kuna uzao umelelewa katika mfumo ya wanawake kutawala. Wanataka watawale wao, wanataka waongoze wao, wanataka wabebe maono wao, wanataka kazi zote wafanye wao. Ndio maana unaitwa uzao wa mwanamke, sio uzao wa mwanaume. Leo wanatangaza wana haki sawa na wanaume. Kama unajua wewe ni Mkristo, nikakusikia siku moja ukisema, unamwambia mmeo tuna haki sawa, tunatoshana. Nikiwa karibu nitakuzaba kofi na teke juu yake. Alafu utaniambia ni wapi Mungu alirekebisha andiko kwenye Mwanzo 3:16. Paulo anasema msifuatanishwe namna dunia hii. Dunia inachosema sio halali kwako. Dunia inachosema ni halali, sio halali kwako. Haleluya! Haleluya! Dunia ikisema ni kizuri, sio kizuri kwa Mungu. Dunia inasema ni sawa, sio sawa kwa Mungu. Dunia imehalalisha ushoga, ushoga sio sawa mbele ya Mungu. Dunia imehalalisha wizi, wizi sio sawa mbele ya Mungu. Dunia imehalalisha ufisadi, ufisadi sio sawa na Mungu. Sio kila ulimwengu unasema ndio ni sawa, ni sawa mbele ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Vuta hiyo kidogo, vuta hiyo kidogo. Dunia inasema kwamba hata ukimpa mumeo ile sehemu nyingine ni sawa tu. Elewa hivyo hivyo. Hizo kesi mimi nakutana nazo kwenye redio. Na kwenye kipindi changu cha redio nakutana na watu zaidi ya milioni 15. Kwenye kipindi kimoja ninapokea message zaidi ya 100, zikipungua ni 60. Napotoka studio tap message 60 zimejaa. Na haya mambo naongea ndio watu wanauliza. Alafu nikushangaze, 45% wanaouliza haya maneno magumu haya ni Wakristo. Halo? Bwana asifiwe.
Anza kuniagiza ni Umeelewa? Umeelewa? Labda niulize mchungaji, je, hii ni sahihi kimaandiko? Kwani ni ulimwengu umehalalisha? Mungu hajahalalisha. Kwa hiyo tuna uzao wa mwanamke wasiotaka kuongozwa, wasiotaka kunyenyekea, wasiotaka kutii, wasiotaka kukemewa, wasiotaka kurudiwa, wasiotaka kufundishwa. Tako hapana neno katika kitabu cha Timotheo wa pili mlango wa 3 kuanzia mstari wa kwanza. Tusome na angalia. Acha tuende hapo kidogo. Na wakati mwingine ni vizuri kupiga huko na napiga huko. Zote zinakwenda sambamba. Maana mchungaji labda umekutana na maswali ukashinda utajibu vipi? Soma kuanzia mstari wa kwanza. Tunasoma kuanzia mstari wa kwanza. Timotheo wa pili mlango wa 3. Timotheo wa pili mlango wa 3. 1, 2, 3 nasoma. Lakini fahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho kutakuweko nyakati za hatari, maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, wenye kupenda fedha, wenye kujisifu, wenye kiburi, wenye kutukana, wasiowatii wazazi wao, wasio na shukurani, wasio safi, wasiopenda wakwao, wasiotaka kufanya suluhu, wasingiziaji, wasiojizuia, wakali, wasiopenda mema, wasaliti, wakaidi, wenye kujivuna, wapendao anasa kuliko kumpenda Mungu, wenye mfano wa utauwa lakini wakikana nguvu yake. Hao nao ujiepushe nao. Sikiza kwenye mstari wa 6. Sikia sasa mstari kwenye mstari wa 6. Nasoma tuendelee. Maana katika hao wamo wale wajiingizao katika nyumba za watu na kuchukua mateka wanawake wajinga wenye mizigo ya dhambi, waliochukuliwa na tamaa za namna nyingi. Waliochukuliwa na tamaa za nini? Za namna nyingi. Sio tamaa namna moja, tamaa za namna nyingi. Kwa hivyo kuna wanawake wajinga, wapumbavu, waliochukuliwa na tamaa za namna nyingi. Na wameni naona vituko. Baba mmoja akakimbia kwangu akaja kuniambia, baba, nina shida. Shida yako nini? Acha tu mchungaji, sijui nisemeje. Shida nini? Mchungaji, unajua kuna mambo mengine. Mbona unatafuta tafuta mdomo? Niambie kuna nini? Mchungaji, mke wangu kama nikakupiga. Hapana, kulikoni? Sio nikwambie, nianzie. Ni mambo ya chumbani. Kulikoni chumbani? Nini? Kakuzidi nguvu ama nini? Mchungaji. Ili nichukua nusu saa ili atamke kile ambacho anatamka. Kumbe shida ni nini? Mke anadai apewe sehemu ya pili. Umenielewa? Umenielewa? Mke anadai apewe nini? Alafu anasema baba yangu pia anapewa. Kwa mpeanaji wa baba ni nani? Mama. Kwa mtoto na yeye ameolewa na yeye afanya nini? Anataka apewe. Na naye kwambia ni mtu ambaye ameokoka lakini ana asili ya nini? Zanzibar. Maandiko yanaposema na kuwachukua wanawake wapumbavu waliochukuliwa na tamaa za namna tofauti, tamaa za aina nyingi. Hakuwa anazungumzia kuhusu mambo yatakayotokea miaka 100 inayokuja, yanafanyika hata leo. Wewe umeolewa ndani, lakini tamaa yako inakufanya kujipodoa kupitisha kiasi, bado unataka umfurahishe mwanaume mwingine mahali fulani, na ndani una mwanaume. Hello. Aliyekwambia upendezi ndani ni nani?
Ndio utafute mapambo, shanga, rangi tofauti, mara wanja, mara nini. Mugabe akasema kitu kimoja, kama unaweza ukang'oa ukakata kope zote za macho na ukapaka na rangi, yani kuonyesha Mungu alikosea akaweka hizi nywele, wewe unazitoa zote alafu unapaka nini? Rangi nyeusi. Mugabe akasema kama unaweza ukatoa na ukapaka hiyo pia, unaweza ukanyoa nywele za kichwa yako na ukachora wivu yoyote unayotaka. Kwa hiyo usidai mmeo hela ya kwenda saluni. Unaweza ukanyoa yote ukapaka na rangi pia ya penseli kichwani. Sio kama umenielewa? Waliochukuliwa na tamaa aina nyingi. Maandiko yanaitwaje? Wanawake wapumbavu. Sura 6. Kwa maana katika hao wamo wale wajiingizao katika nyumba za watu. Wanajiingiza katika nini? Nyumba za watu. Na maana hawa ni watu wana nyumba zao zimetulia, lakini kuna wanawake wanaokwenda kujiingiza ndani. Na wewe unakubali kuitwa mke wa pili tu. Halo? Wewe unajua fulani kaoa, ana mke mahali fulani, anakuja anakuambia nakupenda kama karoti, na unakubali. Kweli unanipenda? Unakubali kuwa kidumu. Unaona ni kidumu au kindoo? Kwa mama ndio unajua hizo lugha. Maana siku hizi mjini kuna vidumu na kuna vindoo. Tofauti ni nini? Mnajua wenyewe, si mnieleze. Mama, kidumu na kindoo tofauti kwa wapi?
Wale watu tuko juu tuko
Mnaposema kwamba bwana we, mimi nina kidumu cha kwangu na nina kindoo cha kwangu, unamaanisha nini? Maana hiyo misemo kwenye akina mama. Sijui kuna yule wa kununua vocha, kuna yule kukutoa outing, kuna yule kulipia kodi, kuna yule kukulipia watoto saa nini karo ya shule. Sasa kati yao wote kindoo na kidumu ni kipi? Hii ni misemo mchungaji anapata mjini.
Sijajua mimi sana, ila nasikiaga kuwa yani kama lidumu ndo mume wake, alafu kile kilita tano anakuwa na wake.
Oh, kidumu ndio mume, alafu kindoo ndio kile cha kando kando, ambapo kinaweza kamwaga wakati wote kikaingiza tena wakati wote, kinamwaga wakati wote kinaingiza wakati wote. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wanaofanya hayo pia wapendwa wamo. Halo, upo haupo? Wewe binti kabisa umependeza, babako kakulisha, umependeza, umeenda shule unasoma, alafu unakubali kuwa mke wa pili. Pumbavu wewe. Kwani Mungu alipokuwa akikuumba alisema kwamba ubavu wako haupo? Ubavu wako upo, lakini kwa sababu unaongozwa na tamaa ya namna nyingi ndio umeshindwa kuvumilia. Sikiliza, kama wewe ni mke wa pili, anza kupanga virago, ondoka mapema. Tunajua vizuri huyu mwanaume ana mume, ana mke wake. Unajua vizuri huyu mwanamke ana mume wake, na wewe umekwenda kujipandikiza hapo tu. Ndio hiyo anasema, maana nyakati hizo wao wanaume wapumbavu wanaojiingiza katika nyumba za watu. Kama ulikuwa fikiri na maana yake tafsiri ni nini? Ndio nakupa makavu live. Wanaojiingiza katika nyumba za watu na kuchukua mateka wanawake wajinga wenye mizigo ya dhambi, waliochukuliwa na tamaa za namna nyingi. Waliochukuliwa na tamaa za namna Nyingi. Wewe kile unachokiona unakitafuta, kile unachokiona unakitaka. Ukiona filamu ya Kinigeria, ukiona umevaa sura nguo nzuri unataka, wamevaa kanga nzuri kwenye filamu tu, kwenye runinga umeiona hiyo nguo nzuri, mmeoa hata lala mpaka ifanye nini? Ipatikane. Isipopatikana kindoo kitapatikana, lazima hiyo nguo ipatikane. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Vijana mpo? Mupo? Na nyinyi mambo ya ujinga muache. Sio kwa sababu tamaa za ulimwengu. Unapata lijimama limekaa mahali limejitosheleza, na wewe unakwenda tu kule kwa sababu unakwenda kutoa support. Kwa sababu ana hela, kwa sababu ana kila kitu. Wewe anakuingiza na tokaa, wewe unaanza kukaangiwa mayai unakula na wewe. Kaangiwa mayai, ukishakanunuliwa kakasa na kasimu mkononi, wewe ndio unaona basi hapa nimefika. Shule ndio imeisha tena. Watu walio tamaa na tamaa namna nyingi, namna tofauti za tamaa. Ni nyakati za mwisho. Mstari wa 7 anasemaje? Nimalizie hapo. Wakijifunza, samahani, wakijifunza siku zote ila wasiweze kabisa kuufikia ujuzi wa kweli. Wanajifunza siku zote lakini hakuna siku waliofikia ujuzi wote au kuelewa anachofundishwa. Wachungaji wanafundisha, maaskofu wanafundisha, na kila siku wanasikia, wanasikia, lakini havielewi. Vinaingia huku vinatokea huku. Kuna siku nimeanzisha somo la ubikra kwenye redio. Nikahubiri, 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 nikafundisha, nikafundisha. Baada ya kufikia wakati fulani watu wanaanza kutukana sasa. Bwana, ubikra siku hizi hamna. Ubikra kwa siku nyakati zile. Nikauliza wangapi mabikra? Hello. Mabinti wangapi hapa hawajaolewa? Nyosha mkono kama hujaolewa. Tunakujua. Tunakujua tu. Usinyanyue mkono juu. Hujaolewa, inua mkono. Vijana wengi hawajaoa, wale ambao hawajaoa, nyanyua mkono pale ulipo. Vijana, nyanyua mkono juu. Wale hawajaoa. Kwani unaona aibu? Si unyoshe tu vizuri. Weka chini. Mabinti ambao hawajaolewa, nyosha mkono juu. Weka chini. Niulize, kati ya nyinyi wote vijana ambao mmenyosha mikono yenu, kati ya nyinyi wote kiasilimia wangapi kati yenu ni mabikira? Tukiangalia mabikira tuangalie wasichana peke yake. Tunaangalia mabikira pia wa kiume. Katikati yenu wote. Sitaki kubagua huku na huku. Wa kiume wa kike wote katikati yenu wangapi mabikira? Kati ya asilimia 100. Bwana asifiwe. Haleluya. Kazi ipo hapa, si ndio? Ama hajaelewa? Hujaelewa bado? Maana yake anamaanisha hivi, yani toka umezaliwa mpaka hapo umefika, hujai lala na mwanamke, au kama wewe ni binti hujai lala na mwanamume kwa kufanya tendo la ndoa. Wanaume huku nimeona mikono. Wanaume huku, inua mkono usione aibu. Toka umezaliwa hujawahi lala na mwanamke. Mkono chini. Unajua hizo ndio injili adimu ambazo hatuhubiri makanisani. Bwana asifiwe sana. Hizo ndio injili adimu hazihubiriwi makanisani. Ndio maana mabinti wanakokotwa huku njiani. Hujakaa vizuri baada ya binti ana ujauzito anazalia nyumbani. Ukishazalia nyumbani ushaingia doa.
Maana kila mwanaume atakaye kuja kukuposa ama kukuchumbia anapiga gharama kwanza ya mtoto aliyezaliwa nyumbani. Kama aliweza kuzalia nyumbani, kwangu ataweza kukaa, atazalia mwingine nje. Binti, unanisikiliza? Kijana, unanisikiliza? Kuna kijana mmoja aliniuliza swali kwenye redio. Mko lini? Kwanza hilo swali.